Barabara kabisa mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama ilivyo ada, huwa tuna sehemu yetu ya ukumbi ndani ya Sema na Citizen hapo awali, lakini tulikuwa tumerusha matangazo hewani tofauti na ujumbe ambao tunataka kuzungumzia leo. Kwa hivyo tunasema asante kwa kuwa umeweza kuwa mwandani wetu na kwa sasa hivi unaweza kututazama. Leo tunataka tuzungumzie mada inayohusu uhifadhi wa mazingira. Ikumbuke kwamba leo ni siku ya mazingira kote ulimwenguni, walimwengu leo wakiadhimisha shughuli nyingi tu ambazo zinaoana na mikakati ya kuweza kulinda mazingira, na si hapa Kenya tu bali ulimwengu mzima. Kwa hivyo shughuli zimeendelea kote kote, lakini na wataalam hapa waliobobea katika masuala ya mazingira. Nataka tusemezane kuhusiana na Kenya iko wapi katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanalindwa. Moja kwa moja nianze kwa kumtambulisha basi Bwana Stephen Wambua ambaye ni mkurugenzi kutoka shirika la NEMA. Karibu sana katika studio zetu Bwana Wambua.
Asante sana.
Asante. Vile vile ni mtaje dada yetu pia anayefahamika kama Elizabeth Wanja ambaye ni nafikiri naibu mwenyekiti katika shirika linalofahamika kama Kenya Climate Change Working Group. Asante sana kwa kuwa nasi. Karibu. Asante. Asante. Vile vile tunaye Bi Emily Ouko ambaye ni mtaalam wa mazingira katika shirika la World Vision Kenya. Karibu sana katika studio zetu. Mwisho basi pia nimkaribishe Bwana John Kioli ambaye ni mkurugenzi kutoka wakfu ama shirika linalofahamisha kama Green Africa Foundation. Karibuni sana. Mtuwie radhi kwa kuwa tumechelewa na mada yetu, lakini nafikiri kwa lisaa zima ili tunaweza tukaandaa mazungumzo ya kufaa. Mwanzo kabisa nafahamu kwamba leo ni siku ya mazingira duniani. Kwa kweli Bwana Kioli, tuanze na kuzungumzia kauli mbiu ambayo imepewa siku ya leo hapa nchini. Najua tunaangazia masuala ya plastiki. Kwani tumeangamiza mazingira sana na plastiki kiwango gani? Pengine kwa mtazamo wako.
Naam, asante sana. Karatasi ya plastiki ambayo tunatumia inachukua miaka karibu 20. Vile vikombe ambavyo tunatumia kuwekea kahawa ama chai kwa mikahawa inachukua takriban miaka 30 ili ioze na irudi kama kawaida. Kitu kama vile chupa cha plastiki kitachukua miaka 450.
Na je, chupa za plastiki?
Kwa hivyo tunasema kuwa kama Europa yenyewe miaka 5 inayokuja watakuwa wamebwaga karibu bilioni 2 ya tani ya plastiki katika mabahari zetu. Ina maana kuwa samaki wetu hawatakuwa na afya, na wale samaki pia tunawala. Kwa hivyo uchumi wetu unateremka, manake samaki si vile tulikuwa tunapata, mazingira yetu yanaharibika, na bila shaka tunaongeza mambo ambayo hayafai. Kwa hivyo tunasema tunapigana na mambo ya plastiki.
Kwa mtazamo wako, unahisi kwamba plastiki ndio huchangia zaidi katika uharibifu wa mazingira ama kuna vyanzo vingine pia?
Naam. Kenya ambayo najua ilikuwa ya pili baada ya Rwanda kuratibisha mambo ya plastiki ambayo ilifanya mzuri. Plastiki ina mambo mabaya sana ambayo inafanyika. Kwanza, historia yake inakaa miaka karibu 200, 300. Kwa hivyo wanyama wetu wa kila plastiki wanakufa. Unajua kuwa uchumi wetu unazingatia sana mambo ya utalii. Inamaanisha kuwa zile nyendo, zile mahali ambapo watalii wanakuja hawataona yale samaki walikuwa wanaona. Inamaanisha kuwa kuna mchafuko mwingi ambao unaenda hata mkichoma plastiki inadhuru afya zetu. Kwa hivyo kwa msimamo kuna mambo matano ambayo ni ya kimsingi. Ya kwanza ni kuangalia shughuli ambayo tunaweza fanya kama serikali na watu ambao wanashughulika.
Bwana Kioli, nikuzuie hapo kidogo manake kuja kutafuta suluhu.
Naam. Naam.
Nataka tuweze kuzungumzia kwa mapana na marefu, lakini nimkaribishe Bi Emily. Mumezunguka taifa zima kama shirika. Mumejionea sehemu gani ambazo zinazidi kuathirika kulingana na masuala ya mazingira? Na ikumbuka kwamba si mara ya kwanza Wakenya wanazungumzia kuhifadhi wa mazingira, lakini yale yale ambayo tumekuwa tukizungumza miaka 20, miaka 15 iliyopita ni yale yale ambayo tunayazungumzia. Kwani desturi na tabia za binadamu ni zipi katika kulinda mazingira?
Asante sana. Kama shirika la World Vision tunazingatia sana kuboresha maisha ya watoto, familia na hata Communities ambazo pale ambapo wanaishi. Na hii swala la plastiki ni swala nyeti sana kwa sababu inaingia katika hii maendeleo ambayo tunajaribu kuweka kuboresha maisha ya watoto. Sasa utapata ya kwamba plastiki imenoga, utumizi wa plastiki imenoga sana. Kwa ajili gani? Ni kwa sababu utapata ya kwamba watu wameizoea. Na hata wengi wetu unapata katika kila siku watu wanatumia plastiki katika njia moja au nyingine. Na kwa sababu hii na hata nyingine ni kwamba plastiki imekuwa iko na bei rahisi, hata kuitengeneza pia sio bei kali sana, na pia inadumu kwa muda mrefu jinsi tu mwenzangu amesema saizi. Sasa hiyo inafanya watu wengi wanaizoea, wanakuwa na mazoevu.
Matumizi yake yanakuwa kwa wingi.
Matumizi yake iko kwa wingi sana. Sasa hiyo inafanya watu wengi hata kama inaongelewa, watu wanapata urahisi, wanaipata kwa urahisi. Sasa matumizi pia ni mingi. Lakini hii tunajua ya kwamba iko na madhara zake. Na hii ni jambo ambayo sio tu watu hawajajua, lakini hata kama wanajua, ni vizuri ya kwamba tuendelee kusema na tuweze kusensitize watu waweze kujua madhara ya plastiki katika jamii zetu, haswa kwa ajili ya watoto, kwa sababu sisi tunaishi leo, lakini kesho watoto watakuwaje? Kwa sababu tunajua ya kwamba madhara ya utumizi wa plastiki inaendelea siku baada ya siku, kumaanisha kesho itakuwa mbaya zaidi kuliko jinsi ambavyo tunaona saizi. Pia inadhiri mazingira ambayo tunaishi, inazuia hata mimea kumea katika njia ambayo inafaa, na itachangia katika hizi hali ambazo tunaona watu wakiwa na dhiki kulingana na hata mazingira.
Naam. Elizabeth, ukiangalia ulimwengu mzima na tuchukue nafasi ya Kenya, utakuta kwamba kuna mila saa nyingine na desturi, na hata katika mila na desturi utakuta kuna viwango tofauti vya watu, umri na kadhalika. Utakuta kwamba kuna watu ambao wameishi wana umri mkubwa, wanajali sana mazingira. Tuzungumzie wazee kwa mfano, kina nyanya na kadhalika. Ukimwona anakusanya karatasi utaona ni kama anafanya jambo la kupuuzwa, lakini ni kwa sababu anajua mazingira yalivyo muhimu. Inakuwaje vizazi vya sasa mara nyingi hatuzingatii, iwe ni vijana, wasichana na kadhalika, na wengi wao ndio wenye kutumia plastiki kama anavyosema Emily. Kwa nini vizazi vya sasa vinaonekana vinapuuza mikakati ya kulinda mazingira?
Asante sana. Kwetu tukiweza kuangalia hii mada ni kwa sababu ya vijana kukosa kuzingatia mambo ya uhifadhi wa mazingira na kuendelea kutumia vitu vya plastiki, tunaweza kuhusisha hili tatizo na ukosefu wa maelezo ama mafunzo kuhusu athari ya hizi plastiki kwenye mazingira yetu, na pia ile hali ya maisha ambayo wanaishi, the lifestyle ambayo vijana wanaishi. Wamepata haya ndo makaratasi yamekuwa yakitumiwa na hivyo wameweza kuingiza katika lifestyle yao, lakini hawajapata kuelimishwa jinsi inavyofaa kuhusu changamoto ambazo matumizi ya haya plastiki yanaleta katika mazingira na pia katika afya yao.
Bwana Steven, hili ni jambo kama shirika linawakera sana, maanake kama NEMA sauti yenu imesikika, lakini kuna wale ambao wanaipuuza. Tueleze kama shirika ni changamoto gani zilizoko ambazo mnakumbana nazo kila siku wakati mnahubiri masuala ya kuhifadhi mazingira, hasa tukiangazia tu mtazamo wa taifa hili la Kenya?
Asante sana. Ningependa kusema kwamba kama shirika la NEMA tangu mwaka wa 2017 tuliweza kupiga marufuku utumizi, uuzaji, uletaji kutoka nje na utekelezaji wa mifuko ya plastiki. Manake hizo plastiki ya mifuko ndio unatumia mara moja na unatupa, na ndio unapata kwamba zilikuwa zimejaa katika kila mahali ya nchi hii. Kwa hivyo serikali ikachukua hiyo jukumu la kufunga na kuweka ban ya hizo plastiki. Na kama shirika la NEMA kutoka mwaka huo tumeendelea kutekeleza hiyo provision ya sheria tuhakikishe kwamba hakuna utumiaji, hakuna uletaji kutoka nje na hakuna kutengeneza hizi mifuko ya plastiki. Lakini tunapata tuko na changamoto mingi kwa sababu wakati serikali inafunga bidhaa kama hiyo, utapata kuna wengine walikuwa ndio walikuwa wanategemea kama biashara, watatafuta njia zingine.
Kwa hivyo tumekuwa na tatizo ya ni kama panya na paka. Tukiangalia mipaka yetu utapata kuna nchi jirani asiya ban plastic bags. Kwa hivyo utapata wanunuzi wanaenda huko wanafukisha kwa mipaka yetu. Unajua mipaka yetu ni border zetu ni porous, kwa hivyo wanazipata zinaingia kwa nchini, halafu zinauzwa usiku na zinauzwa kwa njia zingine ambazo tukifuata, hata ukishika mama mboga ambaye anatumia, ukimuuliza niambie mwenye amekuletea, ana hataki kukwambia. Kwa hivyo unapata kuna changamoto mingi sana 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 kutoka nje ya nchi, mifuko inaletwa kwa sababu nchi zetu zile ziko neighbors asiya fanya ban ya hizo plastic.
Na nafikiri pengine hata wataalamu hapa watakubaliana kwamba mlipiga hatua kubwa wakati wa kupiga marufuku mifuko ya plastiki, lakini hivi sasa kama walivyosema wenzetu, tunazungumzia chupa za plastiki, vikombe vya plastiki, iwe ni sahani na kadhalika, ambavyo pia baadaye vinatumika na vinatupwa.
Ukweli.
Kipi kingine ambacho mnaweza kufanya? Maanake mmeweza kuharamisha mifuko.
Yes.
Je, inakuwa ni vigumu kuharamisha vitu vingine ambavyo vinatengenezwa plastiki ama inakuwaje? Na kuna hatia zozote ambazo zinaweza kusaidia kuchangia kutoa msukumo kwa wananchi kujiepusha na utupaji ovyo ama kurundika plastiki katika mazingira?
Asante. Kuna aina mingi za plastiki na zote ziko na madhara yake kwa mazingira. Na kama shirika la NEMA na serikali kuu tukishirikiana na serikali za counties, tunashirikiana na wadau wengine stakeholders kuhakikisha kwamba kama wewe unatengeneza bidhaa ambayo ni lazima ifungwe na mifuko ya plastiki, ni lazima upate idhini kutoka kwa NEMA. Na ukipata hiyo idhini haimaanishi hiyo mifuko yako itupwe kwa mazingira. Kuna kitu inaitwa extended producer responsibility. Ni jukumu lako la kuhakikisha kama umeweka maji kwa chupa, uhakikishe kwamba hiyo chupa imekurudia. Na tumeona kwamba shirika za binafsi, private investors, wamekuwa na ongamano inaitwa Extended Producer Responsibility Organization hapa Kenya, kwamba inashirikisha hao wote ndio kuangalia kwamba zile vitu za plastiki wana produce itaweza rudishwa na tufanye recycling. Kuna wengine wameanza maneno ya recycling na tunahimiza sana watu wale wanaokota, manake kuna watu wengi sana siku hizi wananunua hizo bidhaa, hizo mifuko na hizo bottles zinaweza kuwa recycled, na tuko na wengi nchini.
Asante. Bwana Kioli, tunazungumzia plastiki maana ndio kauli mbiu wakati huu, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vimetumika kuharibu mazingira. Iwe ni uchafuzi kwa kutupa maji taka ama kuelekeza maji taka katika sehemu tofauti, au iwe hata ni utupaji taka wa aina yoyote tu katika mazingira. Kama shirika mna msukumo wa aina gani kutoa mafunzo, kuelimisha wananchi na kuwakumbusha kwamba ni muhimu, manake siku zijazo ikiwa mazingira hayatakuwa katika hali ya kuhifadhiwa vizuri, basi wenye kupata madhara itakuwa ni sisi binadamu?
Asante sana. Mambo matano ambayo ni ya kimsingi. Ya kwanza ni mambo ya elektroniki kama vile simu, kompyuta ni shida sana, na vitu vingine kama sola ni shida sana hata kuitupa, manake hujui utaitupa wapi na utaipatia nani. Hata ukitupa kwa dump site haujui nani ataichukua. Kwa hivyo kama shirika, ya kwanza tunaelimisha watu knowledge. Ya pili tunahakikisha kuwa mambo yamefanyika kama implementation. Ya tatu ni miundo msingi kama vile mwenzangu wa NEMA amesema. Ni njia zingine mbadala zipi ambazo tunaweza tumia ila kutumia plastiki? Na tunasema hivi sasa kuna kama miti ya bambu ambayo inaweza tengeneza zile straw za maji. Tunatumia mbadala zingine kama kubeba kikapu badala ya hizo, na kuenda kwa makampuni makubwa makubwa ambayo yanafanya kama supermarket, kuwahimiza wakuwe na njia mbadala. Ya nne ni kuwa tunaona kuhamasisha watu ni muhimu sana, maanake wengine hawajui.
Kuhamasisha ni jambo ambalo tunafanya kila siku, na jambo ambalo tumeona likileta majibu mazuri ni kuwa binadamu Mkenya akijua hili ni mbaya basi atawacha, lakini kama ajui inakuwa shida sana. Kwa hivyo mambo haya ndio tunafanya, na wakati huu imekuwa ni ngumu sana, manake njia mbadala bado hazijapatikana.
Naam. Bi Emily, najua kama shirika mmezunguka taifa hili, hasa maeneo ambayo ni maeneo kame, maeneo hayana chakula, maji na kadhalika, kuweza kutoa hisani. Tuzungumzie mabadiliko ya tabia nchi na utueleze baadhi ya sababu ambazo zimepelekea mazingira kuharibiwa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, na iwapo baadhi ya sababu zinazosababisha mabadiliko ya tabia nchi ni vitu ambavyo vimefanywa na binadamu wenyewe kwa wenyewe.
Ni kweli kwamba mambo mengi katika hii swala linachangiwa na binadamu na tabia zetu, na kama shirika ambayo tuko na presence yetu hapa, tunapatikana katika kaunti 37 katika nchi yetu ya Kenya, na tuko na hiyo fursa ama nafasi ya kukutana na watu tofauti tofauti, na tunaichukua kama jukumu letu kuhakikisha kwamba swala kama hizi ama mambo kama haya yanazingatiwa hata katika mambo yetu ya development. Sasa kama jinsi ambavyo umesema ni kwamba watu kwanza wabadilishwe nia zao, na kubadilisha nia ya mtu sio jambo la siku moja, ni jambo ambalo linaweza kuchukua miaka ama wakati mrefu sana, na hilo ni mojawapo ya jambo ambayo tunatilia maanani sana.
Nakubaliana nawe Bi Emily, lakini pengine nieleze kwa nini wakati tunafahamu kwamba kubadilisha tabia kutakuwa na manufaa zaidi, lakini kwa nini iwe inachukua muda mrefu? Kuna pingamizi gani? Kuna changamoto gani ambazo, ikiwa ni chukua mfano wa skuli, ikiwa tumeweza kuanzisha masomo kuhusiana na jinsi ya kulinda mazingira, kwa nini iwe vigumu basi kutekeleza masuala ambayo ni rahisi?
Ni kweli umeongea vizuri sana kwa sababu ni kitu jambo ambayo ungetarajia kwamba watu wakijua madhara ya jambo wanafaa kuepuka na kuchukua hii njia mbadala ambayo inaweza kuwasaidia. Lakini mara nyingi utapata ya kwamba binadamu wako na desturi yao na wako na mila zao na pia jinsi ambayo wanaelekeza maisha zao. Jinsi mwenzangu alishasema hapa awali ya kwamba walizaliwa wakajipata kama plastiki ndio material ambayo inatumika sana sana na wanaipata kwa bei rahisi. Sasa kuwatoa kutoka hapo sio jambo la rahisi sana, lakini lazima tuchukue jukumu la kuendelea kuwahamasisha na pia kuwapatia, kuelimisha elimu kuhusu madhara ya mambo ambayo wanafanya, sana sana hii mambo ya plastiki. Hivyo watu wakishaelewa inakuwa rahisi kuondoka katika hiyo menendo, lakini inachukua wakati. Ukipata wa kwanza sana sana ukipata kama viongozi wao watakuwa viongozi ambao wanaongoza kulingana na matendo, ni rahisi sana kwa watu kufuatilia. Sasa hii jambo sio tu jambo la jumuiya peke yao, lakini unahusisha hata na viongozi na hata washikadau wengine katika eneo ambazo tunafanyia kazi. So ni jambo ambayo tuko na tarajio ya kwamba itakuwa vema, lakini tukiutilia bidii kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea vizuri. Lakini jambo lingine pia inahusisha pia serikali kuweka zile mitikadi ama regulations ambazo zinaweza kusaidia sana wananchi kuweza kujua njia ambavyo serikali imechukua ama mtindo ambao serikali imechukua na hiyo mikakati ambayo imeweka kuwasaidia kuepuka.
Bi Elizabeth, najua katika shirika lenu la Kenya Climate Change mnajihusisha pia na kutoa hamasisho kwa vijana kuhusiana na umuhimu wa kulinda mazingira, lakini twende skuli kidogo, niwapeleke kule na utakuta kwamba kuna haya masomo yaliyoko chini ya mfumo wa CBC. Masikitiko ni kwamba wakati walimu wanataka kufanya somo fulani kama ni sayansi na kadhalika, utakuta baadhi ya vyombo ambavyo wanaitisha skuli ni vyombo vya plastiki. Ndiyo nafahamu kwamba skuli baadaye itawajibika katika kuhakikisha kwamba zile plastiki zimekusanywa zimewekwa sehemu fulani, lakini ni moja ya njia za kujaribu pengine kuepuka masuala ya plastiki, lakini utakuta bado vile vifaa tunavihitaji, iwe ni chupa, iwe ni mirija ya plastiki. Kwa nini iwe hivyo? Huoni kwamba hapo kuna kidogo kinaya kwamba wakati tunakemea matumizi ya plastiki bado tunatumia plastiki?
Kukiangazia mambo ya kama CBC kama vile ulivyosema, CBC ni mfumo ambao ulikuja hivi majuzi na imekuwa na ikipitia changamoto Hapa na pale kuhusu mambo ya kukubalika kwake, kwa sababu kuna zile mambo ambazo yalifaa kufanywa kabla mfumo huu wa elimu haujaweza kuwa rolled out. Na hizi ni kama mojawapo wa zile gaps ambazo sisi kama wana environment tumeweza kuidentify kulingana na mambo ya uchafuzi wa mazingira. Lakini yote hayajapotea, all is not lost, kwa sababu at the national government kuna mikakati ambazo imewekwa kuhakikisha kwamba mambo ya uhifadhi wa mazingira unazingatiwa kutokea pale ngazi za chini chekechea hadi katika university level.
Ngazi za chini kabisa
Kuna zile guidelines ambazo zimetolewa ambazo zitakuja kukua harmonized na hizo za pale chekechea, lakini kwa sasa ndo tumeanza tu na tunaendelea kufanya mainstreaming, tunaendelea kufanya uhamasisho wa watu na pia tunaendelea kuwafunza hawa walimu jinsi ambavyo wanaweza kutumia vifaa mbadala katika ku demonstrate yale mafunzo ambayo wanataka kufunza katika kwa wale watoto wetu wa pale katika lengo la chekechea.
ambao wanastahili. Naam, kwa manufaa ya watazamaji, Kenya Climate Change Working Group imeasisiwa kwa nini na madhumuni yake ni yapi hapa nchini?
Sisi tumeanzishwa kwa sababu ya kukuwa na hiyo platform ambayo inaleta pamoja development partners. Tuko na watu wa serikali kama NEMA pia ni partner wetu, tunafanya kazi kwa karibu sana na hawa. Tuko na development partners kama World Vision hapa ambao tunafanya kazi kwa pamoja ili kukuwa na huo sauti moja katika mambo ya kuangazia mambo ya mazingira, mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, mambo ya communities kuweza kukuwa na pahali ambapo wanaweza ku air their issues, ambapo wanaweza kuweza kukabiliana na haya changamoto ambayo wanapitiana nayo kila siku kuhusu mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na pia uchafuzi wa mazingira yao.
Naam, asante sana Bi Elizabeth, Bi Emily, Bwana Kioli na vile vile Bwana Wambua. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu tuweze kuwajuza wananchi baadhi ya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele, halafu tutaendelea na mazungumzo yetu kwa muda utakaokuwa umesalia, lakini kwa sasa hivi tutaka tukuarifu baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunazirusha hewani mwendo wa saa 7 mchana.